Sana Flora Mwano, mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti. Uone kwa muktasari basi vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini Julai 4. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ni kesi za mafisadi kutozidi miezi 9, kuanza na majaji 14 watakaopewa kozi maalum. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Habari hii ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman akipewa maelezo na msajili wa Mahakama Kuu Elvin Mugeta wakati alipotembelea banda la mahakama hiyo kwenye maonesho ya 40 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yanayoendelea katika viwanja vya maonesho hayo Sabasaba katika barabara ya Kilwa. Habari nyingine, Muhongo azidi kuibana TANESCO, asisitiza umeme wa uhakika nchi nzima, atoa miezi miwili kuachana na mikataba tata. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Mabasi ya haraka kuanza kutumia gesi, ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Habari Leo, ambapo msimamizi na wa usambazaji gesi katika shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Ismail Naleja yatatumia nishati badala ya mafuta. Naam, gazeti la Uhuru habari kubwa nayo ikiwa imeshika kasi katika gazeti hili ambayo nimekwisha kusomea ni mahakama mafisadi, majaji 14 waenda kupigwa msasa. Habari nyingine ni BAVICHA hawana ubavu, ni kauli ya CCM. UVCCM yasema watakula nao sahani moja, polisi wanasubiri kwa hamu kubwa utekelezaji. Mbunge mstaafu wa CCM afariki. Huyu ni mbunge mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Kilindi mkoani Tanga, Beatrice Shelukindo. Gazeti la Majira nalo likiwa na habari ya BAVICHA msithubutu mtajuta, kauli ya UVCCM. Shaka asema wako fiti kuikabili Chadema. RPC asema hakuna kuzuia mkutano wa CCM. Panya kunyweshwa dawa za uzazi wa mpango. Haya, habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Jaji Mutungi ashauri sheria ya vyama vya siasa ibadilishwe. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiwa na habari ya vinara wa kwepa kodi mbaroni, wa mwamiliki wa makampuni, wafanyakazi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo. Haya, makampuni yazidi kuchunguzwa kila kona, ni makampuni 300. Mtego wa TAKUKURU wa wanasa da Iringa ni 72 waliokamatwa wahojiwa kwa saa. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe likiwa na habari EFDs zilivyotumika kuiba mabilioni, Mnyika ataka Lowassa kamatwe. Lakini habari nyingine, jiji sakata la UDA, jiji la mua kubwaga manyanga. Gazeti la Nipashe lenyewe habari kubwa nayo ikiwa ni ya mahakama fisadi kutafuna magaidi. Mrithi wa Kinana CCM atajwa, habari ikiendelea katika kurasa za ndani. Lakini ripoti uchaguzi Zanzibar yashikilia katiba mpya. Naam, tuangazie basi kurasa za michezo na burudani, nikianza na magazeti haya mahususi kabisa kwa habari hizo. Gazeti la Bingwa lenye likiandika GPM amteka Achirwa. Haya, habari nyingine, Simba yafanya sifa ya shusha striker balaa ya mweka mafichoni. Gazeti la Champion lenyewe likisema Omoj aizuia usajili wa Mkongo, beki mpya wa Simba kutua leo, kipa Yanga majanga aondoka kikosini. Gazeti la Nipashe kurasa za michezo likisomeka ligi kuu bara Agasti 20, Omoge kutengua usajili Simba. Raia Tanzania lenye likiandika kibarua kingine kwa Serengeti Boys dash dash. Ukipata gazeti utapata undani wa taarifa hii. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika maandalizi kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga yaipigia hesabu Medeama. Haya, katika gazeti hili la Mtanzania Flora Mwano kuna wakudata kama kawaida na majibu yake akisema hivi ni lini utaacha ulevi? Mwenzie anamjibu nilikuteua uwe mke wangu. Kwa hiyo anasema si unajua tena kutengua ni bure. Haya sasa.
Katika gazeti hili la Majira lenyewe likiandika Manji aipa masharti TFF, lakini Moradi amrithi Isihaka Simba. Uhuru likisema Simba anasa kifaa, TFF yamvalia njuga Muro. Tukamilishe na Habari Leo lenyewe likiandika Omog atua masharti Simba, lakini makocha Azam waanza kazi. Ndivyo wanavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.